Hii biashara nina miaka 15 mpaka 16 tangu nimeanza hii biashara. Hii biashara kwanza, sisi huku ni maeneo ya wavuvi. Kwa hiyo ni biashara kwanza nianza ya kudunduliza, nanunua samaki kwa kuweka beseni kichwani, unanunua asubuhi, unawauzia walanguzi wanatoka Muleba, unawauzia wanaondoka. Lakini baadaye mimi nikaipenda hii biashara ya kuanika dagaa. Nilianza naanika dagaa, naanika chini, nanunua, kuna vitu tunaita vigala. Kwa hiyo naanika dagaa wabichi, alafu then jioni naanua na kuwauzia wateja wanatoka maeneo ya shamba. Lakini baadaye mimi kwenye kuzunguka kwangu nikazikuta hizi dagaa zimekaangwa ziko supermarket Mwanza. Nakumbuka nilizikuta supermarket moja inaitwa Nono. Kwa hiyo nikaenda pale nikaangalia dagaa, lakini nilipoziangalia ikabidi nizinunue. Nilipozinunua nikazionja. Nilipozionja nikaona utamu, lakini kwa nini hii kazi na mimi? Na mimi nikaona hii kazi naweza nikajaribu. Kwa kweli nilichukua zile dagaa nikaja huku, nikaja mimi sikufundishwa na mtu bali niliangalia kuangalia kupitia supermarket. Kwa hiyo kwenye kutembea kwangu mimi huwa natembea nikiangalia ni kitu gani kwenye hiyo ziara naweza nikaja nacho. Kwa hiyo nilikuja na zile dagaa nikaangalia, nikaja hapa nikaanza. Lakini nilianza taratibu kwa kuwauzia jamii inayonizunguka. Ndio nilianza hivyo taratibu. Lakini taratibu hivyo hivyo nikaanza kuwatumia ndugu zangu Dar es Salaam walivyokuwa wakionja. Baadaye nikaanza kuona kwamba hii ni biashara. Nilianza kuona na mimi nikaanza kuzunguka, ninabeba kichwani, naweka kwenye beseni, nazunguka Muleba, ninauza. Hatimaye mpaka nimefikia wakati wa kupaki. Kwanza nilikuja kumtembelea shangazi yangu. Shangazi yangu alikuwa anaolewa huko. Lakini kwenye kutembea nikamuona ambaye ni kijana mwenzangu, tukapendana, basi tukachukua na nikaja nikaolewa. Kwa hiyo ni mama mwenye watoto wanne, wawili wa kike na wawili wa kiume. Na hii biashara kwanza imenifanya, kwanza mimi nashukuru kwamba hii biashara imenipa kwanza kufahamika, nimekuwa na vyeo mbalimbali. Mimi hapa ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi wilaya, lakini pia kwenye mtandao wa wanawake wachakataji Tanzania unaitwa TAWFA, mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Mimi Jovita ni mwenyekiti katibu wa mkoa. Mimi Jovita ni mwenyekiti TAWFA kanda ya Ziwa Victoria, naongoza mikoa mitano. Lakini kitaifa ya TAWFA, ambayo TAWFA hiyo tunaungana maji yote. Nikisema aina ya maji kwa Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria, maji madogo. Nikisema maji madogo ni kama Burigi, Kyerwa, kule Nyumba ya Mungu, Mto Kilosa, ndio anasema maji madogo na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo ni kanda tano. Mimi ni mweka hazina wa kitaifa. Kwa hiyo pia hii imenipa umaarufu wa pia kufahamika. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nasema hii kazi ni kazi kama kazi nyingine, pia inanipa kipato, inanipa lishe, tunapata lishe, tunapata mboga, tunapata pesa, tumejitangaza, tunauza dagaa. Na hapa mkoani ukija hapa wilayani Muleba, wewe uliza mama dagaa, watakuleta mpaka hapa. Kwamba unapoona hapa ni mimi ni baada ya kurasimisha biashara na nikapata elimu kutoka SIDO. Kwa hiyo SIDO wakatupa elimu kwamba unapochakata dagaa uonyeshe dagaa zako zinapotoka ziwani mpaka kumfikia mlaji, zimeandaliwa kwa maandalizi yapi. Kwa hiyo unapoona hapa kwenye hivi vyumba kuna chumba cha ambacho kitakuwa cha kupokea tayari kipo hapa kwa ajili ya kupokelea na kuja kuuza, kuosha. Alafu baada ya kuosha zinakuja zinaanikwa, baada ya kutoka kwenye kuanika zinakwenda zinakaangwa, na baada ya kukaangwa, umeona kama pale tulipoonyesha kwamba pale jiko linakaanga, kuna chumba cha mwisho ambacho kitakuwa ni eneo la kupaki. Kwa hiyo hapa mimi ninachotafuta, natafuta alama ya ubora ili niweze kukidhi kuingia kwenye masoko makubwa ndio ambayo nahitaji. Lakini mpaka sasa hivi hapa hizi hapa ninazo supermarket ambazo kweli zinanipa kipato, ninamshukuru Mungu. Ukienda kwa Dr. Lemi Bukoba utazikuta Jovi Product. Ukienda Kabanga utazikuta Jovi Product. Ukienda Rusumo utazikuta Jovi Product. Lakini pia Tegeta ninayo supermarket ambayo na supply hizo dagaa kwa kutumia ile Jovi Product. Kwanza kabisa, yani niseme ukweli, mimi nawashukuru hao waandaaji. Kwa kweli niwaambie kina mama wenzangu, mimi huku nilipo ninapoishi, huku ni ziwa, huku ni mlima. Huwezi kuamini kwamba kuna watu wanaishi huku. Mimi nawashukuru sana, sababu ni kilomita nyingi mno. Haya mazingira kwanza wamekuja wanasema mpaka wanajiuliza kuna watu wanaishi huku, lakini kumbe watu wanaishi huku. Wamejitahidi sana kutufikia sisi. Yaani tunawashukuru sana Sio jambo rahisi kutukubali kwa gharama zao. Sijachangia hata shilingi 10 kwamba nimewachangia shilingi 10, ni kuwapigia simu tu, mko wapi? Kwanza nilikuwa siamini kama unaweza wakaja kwa kweli mpaka kufika Ruanga. Ruanga ni mbali na mji wa Muleba, Ruanga ni mbali kutoka Bukoba mjini. Tumepita kuna maeneo mengine na vichaka, makorongo, barabara sehemu nyingine ni mbovu, lakini kwa kweli nawashukuru sana. Nawashukuru sana yani kaka Wile pamoja na kaka uliyekuja naye. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki pamoja na uzao wenu, mzidi kutupenda sana wanawake na kuwatetea, tukiamini kwamba sisi wamama ndio tuliowazaa, lakini heshima mmeturudishia, mmetuonyesha heshima yetu, tunawashukuru sana. Huku tuliko sio jambo rahisi kuja kama huko. Asanteni sana, asanteni sana. Mkiangalia ni mazingira ya kijijini kabisa, lakini mmeniona hata mimi mkasema mje huku mpaka Ruanga. Asanteni sana, Mungu awabariki, azidi kuwapa afya njema.
Kagera Women Awards 2024. Usikose.